Pole. Wewe unaitwa nani?
Michael.
Na ID?
Michael Dongo.
Michael nani?
Dongo ni babangu.
Ndongo ni nani? Hayo pia huyo.
Ni babangu.
Ah, ndio hiyo tushamaliza. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Barnabas Etale.
Barnabas nani? Ha?
Etale.
Etale ni nani?
Etale is my surname. Hiyo naye nilipewa tu.
Your surname. And your father's name?
Mabinda.
Mwabina. So your father called Mwabina.
Yeah, Mabinda. Mabinda.
Kwa hiyo nyi wote mnajua baba yenu yuko hapa na mnang'ang'ana baba yenu Mungu.
Unajua kuna baba.
Budu aje?
Unajua pia kanisa. Unaona kanisa, ngoja ngoja. Kanisa ni msikiti wa Mkristo.
Ah, hiyo sasa tafsiri yako hiyo usilete hapa. Wewe anaharibu maneno, wewe unaharibu. Hebu nikuulize. Mimi naenda msikiti sababu mimi ni Muislamu. Na Yesu pia alienda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ampatie dini. Ampatie dini kwanza, dini ndio niite. Unaona? Ngoja, wewe ukiabudu kwa kanisa unaabudu.
Unajua
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Mmoja anajaribu kuvuta kamba kwake. Mimi kwangu kutumia vitabu vya Mungu, Uislamu ndio dini mzuri. Na Mungu amefundisha ndani ya Qur'an. Soma 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Ukisoma Qur'an 3:85, anayetaka dini ambayo kwamba sio Uislamu, Mungu hataikubali. That's after coming of Muhammad. Qur'an inafundisha mitume wote walikuwa Waislamu. Najua guy is talking to us Greek. Aje. Ni aje brother? Na kuona leo amepitia mbali. Unaona? Wasema this guy sasa nini anatuambia Uislamu ilikuwaje? Uislamu ni dini ilikuwa kabla ya Muhammad. Sio Muhammad ameleta Uislamu. Uislamu ilikuwa hata hajakuja. Na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Nitasema ni Waislamu kwa nini? Kwa sababu ya matendo yao, namna walivyoamini, their faith. Wajua faith ama tunasema action speaks louder than. Mimi naweza kusema walikuwa Waislamu, lakini action zao ni tofauti. But naweza sema kwamba they were Muslims kwa kufuatia action zao zinaonyesha they were Muslims. Ushaona? So na it's a fact. Ibrahim na Yesu nani alikuja mbele? Ibrahim, eh? Sawa. Musa na Yesu nani alikuja mbele? Musa. Sio? Very good. When you say you are a Christian, unamaanisha you are a follower of who? Of Christ. Inamaanisha kwamba Christianity began after the coming of Christ. Ni kweli? Swali inakuwa before the coming of Christ, hao watu wengine walikuwa dini gani? Kina Musa, kina Ibrahimu, kina Daudi, kina Suleimani, kina nani, walikuwa dini gani? Unaona, we have a question there. That's why nawaambia Uislamu ilikuwa even long, long, long time ago. So we have this brother here. Anasema nasikia raha. Aki wewe kelele utachomwa wewe kushinda ibilisi. Jina yake ni Kelele. Hati yeye ni atheist is proud. Hujanipatia reason. Nataka rafiki yangu ndio nikupe chance uniulize swali moja kwa Uislamu. Rafiki yangu nakuomba dakika 5 kabla uende. Mpatie Mungu dakika 5. Watu wa Mungu wanaongea ya Mungu. Wa siasa wanaongea siasa. Wa mpira wanaenda kwa mpira. Mimi nataka tu niulize swali moja ya dini. Wewe swali moja ya dini, uniambie advantage of being a Christian. Ah, hello mzee, karibu. How are you? How are you kijana? Mambo? Hassan, hii vitabu imeisha nipatie. Ngoja, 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 ngoja. Hebu patie hapa mzee kwanza kitabu moja aende. Mzee, hii nakupatia zawadi.
Asante.
Na nakukaribisha sana kwa Uislamu.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Asante.
Okay. My friend, do you have any question to Islam? Huyu achana naye kwanza huyu. Huyu ana atheist, tutaongea naye baadaye. Wewe unasema ati usumbuliwi, hata mbuzi isumbuliwi na ng'ombe pia isumbuliwi. Wewe Mungu amekuweka uishi vizuri, hizi vitu zikutumikia unamkanusha. How? Rafiki yangu, do you have any question?
niko na swali.
Kuna swali?
Mimi kwangu mi ni Mkristiano na Na
Ndio. Songa hivi kidogo hapa, songa pale.
Nikiwa kama Mkristiano,
Ndio.
kitu yenye naonanga sana sana kwa Waislamu, Waislamu kama kwa mfano tuseme wewe uko na kazi unataka kupeana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikiwa kama Mkristiano na tumekuja kuuliza kazi na Muislamu, utapata ukiwa Muislamu utapendelea sana Muislamu.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu inakuanga sana kwa Waislamu, lakini ukikuja kwa Wakristiano they don't hawaangalii sana religion yako ndo kukupea that service. It's like we Muslims, I don't know why they tend sana sana to favor their fellow Muslims. Mbona wasi come out kama ni kusaidia, unasaidia kila mtu, kwa sababu utapata kama ni Muslims, huwezi pata a Muslim organization helping ama inainua a Christian based, for example, school ama village. They just go for Muslim based schools, Muslim based colleges, Muslim based places. Mbona wasisaidie the other religions to create that nini? Unajua ukisaidiwa utaona.
Huo mpaka government tuliza hizi organizations ziko wapi? Ile inajulikana Kenya ni SUPKEM. Sawa? Inajulikana CIPK. Pengine na Muhuri, I don't know, kama hiyo tu. Hizo tatu, I don't think kama kuna ingine ya nne ama iko. Ni CIPK, Council of Imams and Preachers of Kenya, hiyo. Na ya pili SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims. Hiyo ndo hata zina jina. Hakuna ingine hata ya tatu. Ya tatu ni Muhuri iko Mombasa, lakini hata ina nguvu kama hizi mbili. Ushaona? So hizi ni chache. Sasa you can imagine like two organization ambayo inaketa the whole of the Muslim population, hijamaliza matatizo, and then it cross over to a Christian ambao wako na thousand and thousand of organization. Does it make sense? Ina make sense kweli, my brother?
Lakini wanafaa kupartner. They should like partner to, unajua
Sasa kupartner in
kama ni shida iko, wanafaa kupartner to
Kwa mfano kama shida gani?
kama for example, kama last year venye kulikuwa na mafuriko hapa, those organization tungewaona wakikam ku
Sasa there is one thing you must know. Kuna kitu ambayo inaitwa humanitarian aid. Humanitarian ikifika sasa upande hiyo hiyo haina mpaka. Hiyo haina mpaka. Hiyo anybody can volunteer. Hata sisi we volunteered. Na ukienda kuvolunteer huwezi kuuliza mtu wewe ni Muislamu au Mkristo. In fact wakati kulikuwa kuna mafuriko mengi, hizo organizations zilienda zenye kuweza kama hapa Mathare. Mathare kuna ile ilipeleka hata mpaka manguo. Kwani wewe utachukua nguo anza kuuliza wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu? You cannot do that. Saa hizi mimi niko kwa hii barabara, si ni kweli? Mimi niko kwa hii barabara. Ninapeana vitabu saa hii, free books. Nachagua?
Hauchagui.
Sichagui. Ushaona? Kuna kitu kinaitwa humanitarian, kitu ambayo utafanya msaada kwa ajili, yani ubinadamu. Ile ubinadamu hata dini haingii. Hiyo wana partner, wanafanya mambo pamoja. Ushasikia? Lakini sasa kuna issues ambayo pia ni kitu ambayo kwamba inahusu nyinyi. Wewe huwezi ukatoa pia shida yenu kama nyinyi Waislamu, hatunapeleka organizations za Kikristo kwa faida gani? Kwa maana gani? Hata wewe siri yako ya nyumba zingine unafanya mwenyewe unamaliza. Hawezi pelekea jirani, ama ni uongo? Na kuna siri ambayo itakuwa kule kwenyu hawezi kuleta kwetu.
Kweli kweli.
Hata ni aibu, hata kibinadamu, maisha ya kawaida. So kuna vitu level fulani sisi tunaweza partner kwa kusaidia mambo ya kawaida ya nchi, ya njaa, ya ukame, watu, kuna janga la moto, kuna drought, kuna nini, kuna hiyo mafuriko, hiyo drought nini, hiyo sijui nasema nini hiyo, maji na mambo mengine. Tutasaidiana pamoja. Lakini ikishafika mambo labda ya kidini na nini, tuna mambo yetu ya kisiri ambayo sisi wenyewe ni shida yetu. Hauwezi weka dirty linen to the public, will you?
Hawezi.
Shindo kwani Waislamu ni aje? Kwa hiyo kuna vitu yetu na nyinyi pia mna mambo yenu ambayo hamwezi kuja kwetu. So lazima tuelewe. Lakini kama ni mambo ya individual tunasaidiana na hatuna mpaka. In fact we are on record Waislamu katika kusaidiana. Na leo watu wote ambao kama wanahitaji misaada wako katika area zake. Enda Eastleigh uone wamejaa every time. Shanipata vizuri?
Shakupata.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Ah, swali la pili hauna?
Labda nifikirie kiasi.
Hebu uchukua kwanza mic. Sasa tumemaliza mambo ya msaada. Turudi sasa upande hii wa pili. Si tunaamini Mungu ni mmoja, wewe unaamini ni wangapi?
Naamini kuna Mungu Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu.
Aha. Aha. Hao wote watatu. Unawafanyia nini?
Lakini kuna Mungu ule Mungu the Almighty.
Eh. Mungu the Almighty.
The Almighty ule ule sasa the Almighty ule mwenyewe.
Eh. Eh.
Sasa kuna the Son, kuna the Son, kuna the Son na kuna the Holy Spirit.
Ule mwenyewe. Kuna ule boss. Kuna hao wadogo wadogo kando yake. Eh. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja mkubwa.
Sasa hao the Son and the Holy Spirit ni kama ni aids to the
Okay. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja Buddha boss na kuna wengine wadogo wawili, Yesu na Roho Mtakatifu.
wawili. Roho Mtakatifu.
Okay. Hiyo ni mafundisho yako, sio? Sasa Yesu alikuwa na how many disciples?
12, 12.
Watoto, habari yenyu? Mko poa? Mko gangari? Mko bie? Haya, kuja msimame karibu na mimi, simame pale. Nataka hapa, hapa kando kabisa. Na wewe hapa. Hapo, sio? Msikilize maneno eh. Wanafunzi 12 kweli? Kwa hao wanafunzi 12 kuna wale walikuwa wanajua kama Yesu ni Mungu. Kuna mmoja alijua Yesu ni Mungu. Nani huyo?
Sikumbuki vizuri, lakini kuna yule mwenye alisema ile wakati Yesu aliwauliza, na huko kuna mahali kwa Biblia inasema Yesu aliwaita akawauliza, huko nje mnasikianga watu wakisema mimi ni nani?
Exactly. Ye watu unena mimi ni nani? Aha.
Wana watu walikuwa na maoni tofauti tofauti.
Aha.
Wengine wanasema we ni Mesaya, we ni mtoto wa Mungu.
Aha.
Alafu akawauliza, na nyinyi mnasemanga mimi ni nani?
Wao wakasema
Simon, sijui kama ni Simon Peter, siko sure kabisa.
eh? Ndio.
Alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu mbinguni.
Hiyo ni umequote verse gani?
Sijui vizuri lakini iko.
Umequote Matthew 16:13. You are Christ the Son of God. Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Matthew 16:13.
13.
But I don't agree with that verse. Personally, I don't agree with that verse. Why, if you ask me? This is the answer. Ukisoma in Mark 8:27, Mark amerecord the same same incident, the same same story. Lakini anasema kwamba alipouliza nyinyi mnasema mimi ni nani, wao wanafunzi walisema wewe ni Messiah. You are the Messiah. Hiyo the Son of God is omitted. It's not recorded in Mark. Luke has written the same same story in Luke 9:18. Akauliza story hiyo hiyo, wakajibu walivyojibu, akauliza na nyinyi mnasema mimi ni nani? Peter akasema you are God's Messiah. Wewe ni Masihi wa Mungu.
Oh, nikuulize,
Subiri kidogo. The phrase the Son of God is omitted both in Mark and Luke. What does it mean? It either means that Matthew added some texts to the word of God, or Mark and Luke omitted some texts from the words of God. Nani ako sahihi?
unajua kuna swali nafaa kukuuliza.
Kabla ya swali, utaniuliza hii swali, nijibu kwanza hii swali langu na kuuliza. Huyu ni Mathayo ameongeza mwana wa Mungu ama ni Mark na Luka wameondoa mwana wa Mungu? Nani ako sahihi?
Mimi kulingana na mimi wote wako sahihi.
Ndio. Haiwezekani. Because those are three conflicted statements. Hauwezi ukaenda wewe uko wapi, college ama university?
Mimi niko working sahi.
Wapi?
Niko working.
You are working. Lakini umeenda shule.
Nimeenda.
Can you go to any court of law and then you forward three conflicting evidences kwa court?
Ndo naulizaje? Wewe dadaka haiwezi kubalika.
Ngoja kwanza. Kwa court of law inaweza kubalika?
Na ndo nakuulizaje?
Haiwezi. Aha.
Wewe kulingana na wewe personally, what is your understanding of the word Messiah?
The understanding of the word Messiah. Understanding of the word Messiah is right. If it's written even in the Holy Quran. We call Jesus Al-Masih Isa bin Maryam. Jesus the Messiah, Jesus son of Mary. Tunakubali neno Messiah. Messiah ukiangalia understanding yake according to the Bible, it's either a prophet ama ni nabii, a prophet, nabii ama mtu ambaye kwamba mpakwa mafuta.
God na kuna Holy Spirit.
Uongo. The Lord's Prayer hatahitaji kitu kama hiyo. Inafundisha tu Baba yetu uliye mbinguni, kwisha. Nanyi mkitaka kusali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hivyo hivyo mpaka mwisho. Our Father who art in heaven. There is no Trinity there. Nakuuliza for the last time, wapi Yesu amefundisha Trinity? Because hii ni teaching. Mimi hoja nakuuliza because it's a teaching that did not exist. Before Jesus hatuna shida, umekubali hakuna. It's true. Ni kweli hakuna. Tunaangalia during Jesus. During Jesus my stand is that Yesu hajafundisha kitu kama it's my stand, it's the teaching of the Bible. Mimi sikudanganyi. Tuko pamoja? Wakati wa Yesu haipo. Trinity came after Jesus. Oh, kwanza huyu tuliongea naye last time na nitambomoa tu sahi, ngoja kabla. Trinity imekuja baada ya Yesu kuondoka, ndiyo neno Trinity inakuja kuwekwa. Wakati wake hajafundisha. Yesu anafundisha na uzima wa milele ndio huu. Vijana, tokeni hapo. Sasa niangalie kamera vizuri. Yesu anafundisha na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu wa nini? Wakujue wewe. Nini maana ya wewe?
Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Yesu anarifaa Mungu kwa mwingine, si ni kweli?
Eh?
Hakusema watujue sisi, amesema wakujue Kwa hiyo
Wewe. Kwa sababu yeye ndiye ako juu yake.
ngoja kidogo, sio yeye ako juu yake, anasema
Unapata ni kama venye kuna rais, kuna naibu na kuna waziri mkuu.
Kwa hiyo kwa Yesu kulikuwa kuna rais, kuna waziri, kuna naibu mkuu.
Kwa hiyo ni kama hiyo, yani huwezi mpita, nasema kwa mfano, huwezi mpita, huwezi kuja useme kama mimi ni naibu, kama naibu rais, hawezi kuja aseme yeye ndiye ako overall na kuna mwenye ako juu yake.
Hebu sikiliza swali langu. Nataka uniexplain this statement. Wakujue wewe Mungu si uliye juu, Mungu wa pekee.
Wewe uliye juu mbinguni.
Nini maana ya pekee?
Yeye pekee, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Kwa hiyo inamaanisha Mungu ni pekee, hakuna.
Hakuna mwingine.
Nani anasema?
Yesu.
Anasema wewe, sio? Ni wa nini?
Wa pekee, mwingine.
Hakuna. Alisema sisi.
Eh? Ndio, sikatai.
Ukatai, unakubali.
Na sisi unajua kitu moja?
Sasa unataka kutengeza sasa.
Kitu moja yenye iko, we have one God.
Sasa anataka kutengeza.
Pia ama wewe unakubali kuna Mungu wangapi?
Asante. We have one exactly.
God.
That one God who is the Almighty.
Who is the Almighty?
Kabisa hiyo nakubali.
Hiyo nakubali.
Lakini kuja kuweka ati pia Yesu ni Mungu nakataa. Yohana 8:40. Ana subiri.
Hatusemagi Yesu ni Mungu.
Mnasemanga aje?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha. Kwa hiyo Yesu si Mungu, ni mtoto wa nani?
Ni mwana wa Mungu eh.
Sasa sio Mungu.
Sio Mungu.
Sasa ni mtoto wa nani?
Ni mwana wa Mungu eh.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja ako na mtoto wake. Huyo Mungu yuko kando na Yesu yuko kando, lakini kama mtoto wake.
Ako na mwana wake.
Kwa hiyo Mungu kwanza tunamweka kando kwanza.
Na Roho Mtakatifu.
Sasa imebakia huyu mtoto wa Mungu na huyu Roho. Hawa wawili sasa nataka kuangalia. Huyu mtoto wa Mungu alizaliwa na nani? Hebu tukae hivi. Ngoja kidogo, ndani nimalize leo utanisaidia. Kaa hivi hivi, nataka kuangalia kamera. Songa hapa hivi. Usiende kwa barabara dadi. Hawa watu wa pikipiki watapita na wewe. Yesu alizaliwa na nani?
Yesu existed. Ni kama Mungu even before the universe.
Kwa hiyo Yesu, ngoja, kwa hiyo Yesu hakuzaliwa.
Same happened to Jesus Christ. Hakuzaliwa.
Sasa
Hakuzaliwa, alizaliwa na Mary hapa duniani ndio akuje kutuokoa.
Kwani mimi nazungumzia wapi?
Na unajua pia wewe uliokolewa na Yesu.
Hiyo kuokolewa tutajua baadaye. My question is, Yesu alizaliwa na nani? Hiyo.
Hapa duniani alizaliwa na.
Hapa duniani na Mary Virgin Mary.
Kwa hiyo Yesu alizaliwa duniani hii.
Ndio.
Baba shaizaliwa?
Mungu Baba.
Hajawahi zaliwa. Lakini Yesu alizaliwa na Mary.
Hapa duniani ndo akuje hapa duniani.
Na Mary. Wewe unaonaje saa hizi mimi nitoke home tu kabisa, nikuje hapa niwaambie, unajua mimi nimekaa leo asubuhi nimeona kitu ya maajabu, nimeona paka ya jirani imezaa kuku. Utakubaliana na mimi?
Siwezi kubaliana na wewe.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni kitu haiwezi fanyika.
Ndio. Haiwezekani. Inamaanisha paka itazaa paka, kuku itatega yai, mbuzi itazaa mbuzi.
Itazaa paka.
Si ni kweli eh? Huyu Mariamu binadamu, si ni kweli? Atazaa mwanadamu kweli? Huyo mwanadamu
Sikia nikuulize.
hapo, subiri. Kama vile ulivyosema haingii akili na haiwezekani. Haiwezekani Mariamu aliye mwanadamu azae mtoto ambaye ni wa Mungu.
Naye Mungu
Ati azae Mungu ama mwana wa Mungu, haiwezekani. Huyo mtoto lazima atakuwa mwanadamu.
Mungu anasemaje? Hakuna kitu hakiwezekani. Nothing is impossible in the hands of the Lord.
Kwa kumaanisha nini?
Kumaanisha ili mipango yake itimike, everything is possible. And God, mipango yake
Ili nini yake itimike? Kwa hiyo mpango wake ilikuwa nini hasa?
ilikuwa kuokoa mwanadamu.
Nani aokoe mwanadamu?
Mungu aokoe mwanadamu kupitia kwa Yesu, akatuma mwana wake
Kwa hivyo Kwa hivyo akafanyaje? Kwa hiyo yeye alimtuma.
Yesu, mwana wake wa kipekee.
Kwa hiyo Yesu, ngoja kidogo. Ukisema wa pekee unamaanisha nini?
Ni mwana wake wa pekee.
Nikisema neno pekee, niseme hii ni koti yangu ya pekee, namaanisha nini?
Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Sawa sana, hebu nisaidie Bible. Ah, kumbe karibu na mimi hapa. Hebu nisomee. Sasa unajua wewe, wacha nibadilishe kibao ndio utanielewa vizuri. Hebu nisomee 31:9.
Kwani hiyo
Hii Yeremia
31 mstari.
9.
Watakuja, hii watakuja kwa kulia, ombi nitawaongoza maji katika njia iliyo.
Ndio. Wa kwanza wangu. Sisi tuko keyword pekee. Kama huyu ni mzaliwa wa kwanza, je, lile neno pekee inafanya kazi ama haifanyi kazi?
Unajua, wacha nikwambie, unajua wewe ni mwana wa Mungu.
Mimi baba yangu anaitwa Abbas.
Unajua mimi ni mwana wa Mungu na huyu ni mwana, sisi wote ni wana wa Mungu.
Ngoja. We ni mwana wa Mungu. Unafanya nini hapa hivi umo?
Mimi ni mwana wa Mungu,
Ah, ngoja kwanza. Mungu ako wapi?
ako mbinguni.
Wewe hapa hivi umo unafanya nini? Kwa sababu mimi natarajia mwana wa Mungu akuwe mbinguni acheze huko na babake.
Kumeandikwa wapi akae kwa baba yake?
Umeona? Kwani wewe utakaa kando na watoto ukifanya nini?
Kumeandikwa wapi?
Ah, no, unakaa
Unajua?
Basi hii dunia yote si ni ya Mungu.
kando na baba kwa subiri.
Ya, hii dunia.
Ngoja, twende pole pole, twende pole pole. Wewe unaitwa nani? Na ID?
Michael Dongo.
Michael nani?
Dongo ni babangu.
Ndongo ni nani? Hayo pia huyo.
Ni babangu.
Ah, ndio hiyo tushamaliza. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Barnabas Etale.
Barnabas nani? Ha?
Etale.
Etale ni nani?
Etale is my surname. Hiyo nani nilipewa tu.
Your surname. And your father's name?
Mabinda.
Mwabina. So your father called Mwabina.
Yeah, Mabinda. Mabinda.
Kwa hiyo nyinyi wote mnajua baba yenu yuko hapa na mnang'ang'ana baba yenu Mungu.
Unajua kuna baba. Kuna baba wa wote na kuna baba mzazi hapa duniani.
Okay, mkimaanisha baba yote maana yake nini?
Baba wote ni mwalie juu.
Okay, wapi Mungu amesema nyinyi ni watoto wake?
Wapi?
Mungu amesema nyinyi hapa ni watoto wake.
Nyinyi hapa na watoto wake. So, ni lazima iandikwe.
Anga ndio hii.
Ushike hivi.
Mnanionesha tu. Alafu mimi najua pia mimi mtoto wa Mungu. Mimi najua mtoto wa babangu, babangu alikufa. Mungu amrehemu.
So umesema sisi si watoto wa Mungu.
Sawa?
Sisi si watoto wa Mungu.
Alikufa kitambo na Mungu amrehemu.
Sisi si wana wa Mungu.
Ndio sasa unioneshe wewe mwana wa Mungu, kwa sababu ninavyojua ni hivi. Mwana wa Mungu, kwa mfano, kondoo itazaa nini?
Kondoo.
Mbuzi itazaa nini?
Itazaa mbuzi.
Nyoka.
Itazaa nyoka.
Tunasemanga mtoto wa nyoka ni nini?
Wa nyoka.
Mtoto wa kondoo, ngoja. Mtoto wa ng'ombe, mtoto wa Mungu.
Ni ng'ombe. Ni Mungu.
Kwa hiyo nyinyi kama mtoto wa Mungu na nyinyi ni nani?
Sisi.
Naona sasa inaleta katika kufuru.
Inaleta katika, at the end of the day italeta katika kukufuru Mwenyezi Mungu.
So
Ndio sababu sisi concept kama hiyo tunaikataa. Wewe hata literal kwa kivyovyote, wewe chukua saizi passport kwa mfano, unataka kwenda kuvuka nchi jirani, uulizwe wewe ni nani fulani, baba yako nani, Mungu, unawekwa ndani. Hata hapa Kenya, Kenya is a Christian country, it's not an Islamic state.
Yeah, kweli.
Si ni kweli? Nenda hata kule State House kwenyewe kabisa, wewe ni nani? Mimi ni Barnaba. Baba yako nani? Mungu, ndani. Waangalie kwanza kama kichwa chako ni kizuri.
So kulingana na nyinyi sisi ni akina nani?
Sio kulingana na sisi. The fact is that kila mtu ako na baba yake wa kidunia. Mungu sio baba. Mungu, subiri kidogo.
Mungu ni nani?
Neno Mungu hiyo ni cheo ya mwabudiwa. Ako na majina yake. Kuna jina kama majina mingi na sifa nyingi. Tunasema Mungu ni mmoja, Mungu mwingi wa huruma, Mungu ni mwenye kutoa riziki, Mungu ni mfalme. Unaona, ana majina na sifa mzuri mzuri ambaye lazima tujue. Huyo Mungu ako na jina yake. Ushaona? Sisi katika Qur'an tumefundishwa majina tofauti tofauti za Mungu. Kuna jina kama Rabbi, tunatumia neno Rabbi. Rabbi maana yake mlezi. Mlezi bi maana kwamba ni yule ambaye kwamba analea lakini hana ile connection na mtu.
Yeah.
Kama vile wewe utakuwa pengine unaweza sema ama kukutana na pengine unatembea na rafiki yako ukakutana na mzee ambaye unamjua kutokea labda kijijini, ukaambia rafiki yako huyu ni katika wale wazee wamenilea. Bimaana kuna kitu moja au mbili alikuwa anakuangalia kikupea faida. Ushaona? Sasa sisi tunatumia neno Rabbi, hatumii neno baba. Neno baba iko katika Biblia ya Kiswahili. Kwa Kizungu father. Yesu aliongea lugha gani?
Yes.
Yeah.
Kuongea Jews, eh?
He was a Jew, lakini aliongea lugha gani?
Arabic.
Not Arabic but Aramaic.
Aramaic.
Exactly. Aramaic ni Old Arabic. Old Arabic. That's why unaona pahali kuna Jew na an Arab wanaongeanga, wanaelewana. Hakuna mmoja anauliza mwingine swali, kwa sababu Aramaic is Old Arabic na kuna Arabic ambaye ndio tunatumika sasa hivi. Ushaona? That's why unaona in Palestine wanapigana. Pale kuna hao Palestine ambaye ni Waarabu na vile vile kuna wale Jews, na lugha wanaongea ni moja. Ule anaongea kwa kilugha yake, huyu na yake, na wanaelewana. Sijui kama tuko pamoja.
Kwa pamoja
Hiyo ndio lugha Yesu aliongea. The first gospel ya Yesu iliandikwa kwa lugha gani?
the first gospel ya
Hizo gospel za Yesu zimeandikwa kwa lugha gani?
hiyo sijui
Imeandikwa kwa Kigreek.
kwa Kigreek.
Swali sasa, Aramaic na Greek ni wapi na wapi?
Lakini before tuende hapo kidogo, unajua bado but hujanijibu swali yangu ile ya kwanza.
Ah, sio before, there is a point here ambaye I want to forward. Nitajibu. Arabic, no, Aramaic na Greek ni wapi na wapi?
Explain yetu hapo mimi sijui.
Ni mbali. Ushaona? Zile maneno ambaye Yesu alitamka in Aramaic, kuna mengine ambaye kuileta into Greek ilikosekana. Kama hii tunatumia neno rabbi ambayo kwao pia iko. Ushaona? But kuileta into Greek inakosekana. Saizi ukisema lete Arabic into English ama Kiswahili, hata sijui nitaieleza aje. Ni ngumu kueleza. So kuna waza ambazo zilikosekana katika hiyo lugha ikaletwa katika Kizungu, na ambayo unasoma wewe in 1611 ya KJV na hii ambayo unasoma wewe unakuja kuielewa tofauti na ile maneno Yesu alisema. That's the point. Kwa hiyo wewe ukisema father usifikiri Yesu alisema baba.
Yesu hakusema baba.
Hakusema baba. Kuna neno alitumia yao, but ilikosekana.
So ni ipi hiyo ndio tunataka tujue sasa.
Ndio hiyo sasa
Ni gani?
kwa lugha yake. And ufanye research, kwani mimi na volunteer bure?
Ndio nauliza sasa. Hapana, si tufanye wewe umetuuliza swali ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Mimi nilijua kwa sababu lugha ni moja. Yeye anatumia neno rabbi na neno rabbi iko.
Rabi. Ndio mimi nauliza aje? Wewe umetuuliza kama sisi ndio wana wa Mungu, si ndio?
Ngoja subiri kwanza rafiki yangu. Wewe na hii ni vitu zingine ni very logic. Very very logic. Yesu alitumia Aramaic. That's the language ambayo kwamba Yesu ameongea. There is no original language ya Yesu.
Ile kitu, ngoja kwanza, ile Biblia ya kwanza imekuja kuandikwa, imeandikwa in Greek. Alafu imekuja kuja into other languages, ikaja into Latin, ikaja into English, ikaja into Kiswahili ambayo unasoma saa hii. What is the original neno ambaye Yesu alitumia?
So unajua hiyo yote yenye umeelezea nimekubali.
Ah, rafiki yangu.
Wacha tumuulize.
Ah, soma Mathayo basi nikuonesha, nakupea bure lakini sipendangi kuvolunteer because I'm getting nothing out of it.
Okay.
Soma Mathayo 27:45.
Fungulia so.
I'm not gaining anything. I'm just volunteering. Kwa sababu hiyo ni maswali yako, wewe ulikuwa unafaa uende upige research. Soma 45. Tumeenda, tumetana, tumetana, tumetana hata maswali ime. Hebu soma.
Okay. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 6.
Tangu saa 6. Ndio. Hata saa 6.
Na kama saa 6 Yesu kapumzika.
Kama saa 6. Ndio.
Yesu
Aha.
kapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi alama sabaktan.
Aha. Ndio. Aha. Eloi Eloi lama lama sabakthani.
Shabaktan. Ehe.
Ushaona?
Mhm.
Hii ni lugha ambayo kwamba Yesu alikuwa anaongea, ambaye ni peace imechukuliwa in Aramaic.
Mhm.
Hiyo neno irudishe kwa Kizungu, kwa Kiarabu. Ndio nisema Aramaic is a sister language to Arabic. Ni old Arabic. This is the new Arabic. Arabic usikia Eloi Eloi. Ushasikia? Arabic anasemaje? Ilahi ilahi. Eloi Eloi. Ilahi ilahi. Sawa? Ilahi Kiswahili au ukileta katika Kiarabu my God, my God. Ukileta katika Kiswahili Mungu wangu, Mungu wangu. Sawa? Inaendelea kusema lama sabakthani. Kwa nini unaniwacha? Kiarabu lima taraktani. Lima taraktani. Ilahi ilahi lima taraktani. Eloi Elohi lama sabakthani. Zinakuja ni kitu tunaitwa dialect peke yake. Ushasikia? Kwa hiyo Yesu alitumia neno ilahi, yani Mungu wangu. Hiyo ndo sasa Aramaic ambaye imetajwa, imeandikwa ile maneno matamshi yake kwa Mungu alikuwa anamuita nani? Shanpata vizuri?
Nakupata?
Kwa hiyo ukiona palipopote, na leo tuko na mpaka Biblia za Kiarabu. Biblia yote niko na hapa na Biblia ya Kiarabu anyway. Pali yoyote imetaja Mungu, imemuita Allah.
Kwa hivyo tunataka kumaanisha inadanganya
Unaona hii? Hii sio Quran. Hii ni Bible.
aje na imeandikwa ki.
Hii si ni lugha rafiki yangu na wewe naye. Kwani kuna Bible ya Kiturukana, ya Kifaransa, ya kinini? Hii ni Biblia. Hii sio Quran.
So yale maneno yako hapa ndio yako hapa.
Yako hapa. So ukiangalia maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea perfectly na uangalie na hii, maana this is Arabic and that was old Arabic, zinafanana. Kwa hiyo Yesu alimuita Mungu Ilahi, Mungu wangu, yani Eloi. Mwarabu anasema Ilahi, Waislamu wanasema Ilahi, Mungu wangu. Is the exact words ambayo ilitoka kwa kinywa nani? I've just volunteered. Ilikuwa inafaa mnilipe.
Okay.
Sawa rafiki zangu? Kwa hiyo lazima muelewe vitu kama ndio. Mimi nawaambia if mtafuata translation mtapotea. Sisi katika Uislam tuna Quran. Quran the original maneno aliyoteremsha Mungu akaongea Muhammad iko on one side. Translation iko the other side. Translation can have a million translation of the Holy Quran, but Quran, that Arabic text, ni only one. Zote dunia mzima zinafanana. So that kama kuna kitu ni makosa, you can refer back to the Arabic text. But nyinyi kama kuna kitu makosa mtarudi wapi? Wakati hata lugha ya Yesu yenyewe hapa kuna maneno moja au mbili peke yake. Hapa maneno ya Yesu ile ameongea kwa lugha yake tunaweza hesabu. Haijafika hata 20 words. Tuseme kama hii sentence moja, zingine si hata kama, yani kama ni less than 20. Ile ametaja kwa lugha yake.
Lakini unaona maneno yako kwa Biblia ni ya kusaidia watu ili waweze kuelewa.
Ushaona?
Yaani una expand hiyo Kitu ili mtu aweze kukuelewa ama kuelewa mambo ambayo Yesu alikuwa anafundisha.
Ni vizuri
Kuna wale watu waelewi vizuri mpaka yani wa elaborate ili mtu aweze kuelewa na kupata neno ambayo anapeana.
kwani nikuulize, ukitaka kuelewesha mtu kitu mpaka wache ile yake original ulete yako?
For example,
Si ndio mpaka upeane examples, umpeane vile anaweza kupata ile kitu ili I internalize.
Haujanielewa. Jesus was speaking Aramaic.
Yeah.
Lazima you abandon the Aramaic version and then you come with your own version ndio uweze kuelewesha mtu.
No, I'm saying that Arabic yenye aliongea.
Aramaic.
Unajua kuna wale waelewi hiyo Aramaic.
anamaanishaje? Biblia, Yesu alikuwa anaongea Aramaic, that language.
Aramaic. Yeah. Yeah.
Mimi ni Mkenya, mimi ni Mkikuyu.
Ndio.
Mimi naelewa Kikuyu, naelewa Kiswahili na naelewa Kiingereza, lakini sielewi hiyo. Sasa mtu anakuja na Kizungu na Kiswahili, kuna Biblia ya Kizungu na Kiswahili na ya Kikuyu.
Yeah.
Ile yenye mimi nitaweza kuelewa ile mafundisho Yesu alikuwa anafundisha. That's why the Bible is
Hiyo yote nimeelewa. Katika Qur'an iko hivyo. Qur'an kuna ya Kizungu niko naye hapa. Kuna ya Kiswahili iko hapa. Kuna ya Kijaluo sina saizi. Kuna ya Kikuyu sina saizi. Sawa? Kuna hizi kabila zote za Kenya iko Qur'an. But hiyo Quran utaipata kuna original Arabic text on the side na kuna translation on this side.
So mimi niulizaje?
Why? Subiri kidogo. Why? So that kama kuna makosa upande hii, you can refer to the other side. But if hakuna huku, where will you run to? Kama saa hii sasa nyinyi mnataja jina Father. Tukiangalia kule Yesu alitumia neno ilahi. Lakini nyinyi mmetafsiriwa another thing na Yesu alisema another thing. That's why nikauliza nyinyi alitamka
Ilahi pia huwa inatumika sometimes kwa kanisa.
kwa nani? Wewe enda kwa kanisa utaje hivyo. Utatolewa mbio rafiki yangu, usinidanganye. Hiyo kanisa gani? Kuna vitendo Yesu alifanya, ukienda ufanye kwa kanisa, haki ya Mungu utafukuzwa. Yesu alisujudu. Na Waislamu wanasujudu. Hebu enda kwa kanisa waambie tueni vitu tuanze sujudu kwanzia. Utaambiwa toka. Enda jenga kanisa yako. Utaambiwa live. Sio kitu ya kufichana, ni reality tunaambia. Hapa unajua nawaambia kitu hamtaipata pahali ingine. Sio ishaelewana. Na that's why nawaambia mnauliza anything. So nafikiri ushanipata vizuri, sio?
Alishakupata.
Haya. Rafiki yangu nafikiri kuna swali. Habari mzee? Pole sana umepata, tunaendelea na mazungumzo. Tuko mazungumzo ya dini. Tunakuanga hapa kila Jumapili kidogo tukiongea na wenyeji wa hii area. Na mimi nawapenda wengi ni wasikizu, wanapenda kusikiza, wengi wanapenda kuuliza maswali, wengine pia wanakubali Uislamu. Hapa hapa hata leo kuna mmoja ameingia. Kwa hivyo ni hivyo tu. So tunapeana chance ya maswali. Na believe kwamba there are so many things you like to know about Islam. That's why tunatoa maswali kama hayo na pia to exchange ideas. You can have something you can tell me good about your religion. Tasikiliza. Naona? Na if there is something pengine unaona bad about me or anything, you are free to ask, or there's something you don't understand, you are free to ask. Rafiki yangu vipi? Na wewe swali?
Swali langu, unajua mimi nimekupata venye ulikuwa unauliza kwamba kwa Biblia maneno ya Yesu yenye aliongea yako machache sana.
Ndio. Machache. In fact haifiki hata 20. Ile yalitoka ulimi, ile lugha yake. Fiki hata 20.
Sasa kumaanisha wenye wanaandika Biblia walikosea, iliandikwa.
Sio kuandika, kuna neno inaitwa kuandika na kuna kitu mimi nacho, this is my point, I want to get my point. Sitaki kukosoa mtu.
Sawa.
This is my point. Ingekuwa vizuri kama vile Qur'an ilivyo. Hai. Hassan, do you have the Quran there? Help me the Quran. Ah, thank you. Unaona? Hii, hebu nishikie hivi. Hii ni Quran. Unaona? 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 Hii ni nini? Hii ni Quran. Hii siyo Quran. Hii siyo nini?
Quran.
Hii siyo Quran.
Hii inaitwa tarjuma. Tarjuma maana yake translation. Sawa? Huyu mtu ametranslate, lazima tujue ni nani. Anajiandika hapa jina yake kwamba ni mtu fulani. Kama hii ni tafsiri ya maana ya Qur'ani na imeandaliwa na kitengo cha utafiti wa kielimu katika taasisi ya Dar es Salaam. Ni bodi fulani walikaa chini wakaitafsiri, not even one person. Sawa? Kule Dar es Salaam wameitafsiri. Sawa? Unaweza pata kuna tafsiri nyingine inaitwa Barwan, but still utapata Quran hapa na tafsiri yake hapa. Kuna tafsiri nyingine imetafsiriwa na mtu alikuwa kadhi wa kwanza wa Kenya, alikuwa anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, lakini yote Kiarabu hapa, Kiswahili hapa. This Kiswahili is not the Holy Quran. This is a translation of the Quran, but this is the Holy Quran. Ni ile exact maneno Mungu aliisema kuleta kwa Gabriel, Angel Gabriel. Angel Gabriel akaleta kwa mdomo ya Muhammad, Muhammad akaitamka. Hii ndio Muhammad ameitamka. Hii ndio Gabriel ameitamka. Hii ndio Mungu amemtamkisha Gabriel hii. Lakini hii ni translation. Hakuna mtu ametamka hii kwao. That's what I mean by this. Sawa. This is a translation. This is a translation.
Not a Bible.
Exactly. Kuna ile maneno ya Mungu aliitamka kwa lugha yake na kwa maneno yake na akampatia mtume wake Yesu. Maneno hayo ndio mimi nauliza. If kama ku translate into any language, Kikuyu language, I have no objection, it's good, watu wanapata message. In Jaluo language, it's good, hiyo message inaenda kwa watu wengi. In any language it's good now, but hiyo ni translation. Kwa nini wasiweke original text here so that kama wamekosea upande hii tunaangalia na huku? Shapata. That's why unaona mtu anaweza kosa words. Sisi wote sisi sio ocean, tunajua kila kitu. Unaweza kosa a certain word ukatumia a wrong word katika translation na watu wakaisoma. What are you doing? Kwa hiyo utapoteza masses. Ili watu wasipotee, weka the original translation hapa, the original text hapa, alafu sasa weka translation hapa, ili kwamba hapa mtu akiona kuna tashwishwi anaweza kuja karefer Mungu mwenyewe alitamkaje. So what you have are only translations. You don't have the Bible, you don't have the Gospel, you don't have the Torah of Moses, you don't have the books of Daud, you don't have the books of the prophets. Vitabu vya manabii hamna. Nyinyi mko na translations. Ni shida rafiki zangu.
So mimi nina swali.
Ndio. Kwa hiyo mimi sina shida na kutranslate. Hata ule umetranslate kwa Kiswahili sina shida. But the problem is aweke the original for reference.
Mimi nina swali.
Ndio.
Umesema hii si Bible, hii ni translation, si ndio?
Exactly.
Na hiyo umesema ni Quran na iko na translation.
Iko translation na nini?
Iko na Quran yenyewe.
Sijasema ni Quran.
Ehe.
Nimesema hii iko na Quran hapa. Nimekuonyesha hii ndio Quran.
Oh, so hii ndio Quran, hiyo ndio translation.
Hii ndio Quran na hii ni nini?
Okay, so my question is this. Nani huyo alikuja na hii bila original? Sisi hatuna makosa, sisi tumeipata.
Sasa amejiandika hapo, wao wamejiandika na pia wenyewe walichanganyikiwa kwa mambo mengi.
Wakina nani?
In the beginning, okay, wacha nionyeshe something that will not see. By the way, tukikusanyikana hapa kuna faida.
Sababu sisi tumeipata.
Faida ni kwamba nitawasomesha vitu ambavyo hamtapata elimu pale ingine, but baada ya si kusoma hapa vizuri, unaenda nyumbani, you take your own Bible and then you read it again.
Fanya
Tuko pamoja? Mwenye translate hii ni The Bible Society of Kenya and
BS
Tanzania.
Tanzania, Nairobi na Iringa. Kwa hiyo wawili walikaa chini kitengo. Hapa kuna kitengo ya Dar es Salaam. Hii ni kitengo ya group ngapi?
Mbili.
Ya Kenya na wapi?
Sasa.
Wakaandika maneno hapa katika kutafsiri. Wanasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Kutafsiri sio nini? Sio kazi rahisi.
Si kazi rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika jamii mbalimbali za nchi hii. Kuna matumizi mbalimbali. Kuna neno unatumia leo, after 10 years hiyo maneno imepotea. Ndio vile ilivyo katika Kiswahili.
Kila siku lugha inazaliwa na kila siku lugha zinapotea.
Inabadilika.
Kuna maneno unatumia leo, miaka 10 haikuwa inatumika, na miaka 10 baadaye unatumia leo hautaitumia.
Kesho hayo
So anasema hiyo kazi yenyewe haikuwa.
rahisi
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi
kufikiri.
kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Wenyewe ilipofika kutafsiri jina ya Mungu walichanganyikiwa. Rafiki yangu anaenda pole pole. Kuna tafsiri hapa, mambo mazito. Kwa hiyo wamefikiria tuandike Mungu, Mwenyezi Mungu, ama tuandike Jehova. Wamefanyaje?
Wamefikiria
Sawa. What if kungekuwa na original hapa? Mfano andike Mwenyezi Mungu, oh, you are not comfortable with that. Uandike Jehova, you are not comfortable with that, utaangalia the original text. Lakini kwa sababu umetafsiriwa, you have nowhere to run. Utaingia tu ndani ya box. Sijui tuko pamoja?
pamoja.
Haya, tunaenda. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo. Angalia, tuna pamoja. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali. Sawa?
Yeah.
Ilikuwa lazima yafikiriwe tena. Ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
Yafikirie.
Mzee, habari yako? Karibu sana, umepotea sana. Tangu siku ile tumekusubiri. Lazima yafikiriwe tena na mengine kutengezwa. Jina inafikiriwa na jina ingine inatengezwa, maana yake nini? Okay, amefikiria akaandika. Hey, rafiki yangu, ngoja hapa, ngoja kwanza tumalize hii ndo uende. Why are you running away? Now things that are boiling your tray. Ule amehepa pole pole na wewe pia unataka kuhepa. Ngoja kwanza, ndio ukitoka hapa ndo kuwe umekaa square vizuri. Kwa hiyo maendelezo majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3500 3500 yamefikiriwa. Wamekaa chini wakifikiria waandike nini. Tena jina ya kitabu yenyewe ilifikiriwa kama aitwe Maagano Mapya au Agano Jipya. So kama watu wanafikiria jina 3500, hii jina Father alifikiria ama hakufikiria?
Alifikiria.
Unaona? Ukirudi kwa ile original text ya Yesu alisema Eloi Eloi, Ilahi Ilahi. Ushanipata?
Nishakupata. Kisha swali jingine ni hili.
So kama kungekuwa na original text, wewe ungekuwa unaangalia hivyo unaona hapa hapana, you go back to the original text.
Swali lingine ni hili.
Ndio.
Kwa hili Biblia tu. Tumeona sasa kwamba ilikuwa kikao ya watu wakafikiria, wakatengeneza the translation, sivyo?
Aha. Yeah.
So mimi nitaka niulize, wakiwa pale kwenye kikao wakitengeneza the translation, walikuwa wanatumia nini kurefer hapa?
Ndio. Walikuwa wanatumia Kizungu King James Version. Hii imechukuliwa kutoka kwa King James Version 1952.
So walikuwa wanatumia King James.
Exactly. Kwani wanaongea hiyo lugha? Hawa walichukua kwa King James.
So kumaanisha hii original yake ni King James.
This King James, exactly. This King James.
King James ndio original ya hii.
Exactly. Yake. Wameangalia kwa King James. Kwani King James ndio original, ni kitabu original. King James imekuja 1611 AD na ile andiko ikiniliwa na ule mfalme kwanza, ule aliyeleta mpaka ikaitwa King James na kukubaliwa ni mtu alikuwa anaitwa Martin Luther King 1611. Before 1611 there was no book on earth inaitwa King James Version. That King James Version is a version ambayo ilikubalika na ufalme ya Kiingereza siku ya wakati huo, alikuwa anaitwa James in 1611 AD.
Okay.
Swali, before 1611 huyu King J, huyu alitoa wapi huyo Martin Luther King?
Hiyo ndio tunataka tujue sasa.
Unaona? Wewe unataka ni volunteer, wewe enda pia ufanye research rafiki yangu.
Sawa, hiyo tutafanya research tujue.
This is a version ambayo imekuwa imetoka from the King James Version of 1611 AD ambayo ilikaliwa chini, na in fact the first book ambayo kwamba ilikuwa na 66 books, kwa sababu before that vitabu zote zilikuwa 72 books, ilikuwa ya Roman Catholic.
Ni kuna ingine ya mwisho.
Wakati Martin Luther King alipokuja akaona kuna mambo mengi Wakatoliki wanafanya mabaya, haelewani nayo, kama ya sanamu, sala ya Maria, sijui nini, mambo mengi mengi tu, ile sakramenti, vitu mingi hakukubaliana nazo, akajitoa, akaprotest, ndio ikaitwa Protestant.
Alipo protest ndo akaenda akaanzisha hiyo dhehebu yake, and then vitabu zile zilikuwa mingi kwa Roman Catholic 72 books, akapunguza 7, akasema hizi ni relevant, akaweka hapa 66. So ile ambayo alikuwa anatumia ni hii ambayo ni ya Wakatoliki. This book has 72 books. This one. And we were calling it the Bible. This one has 66.
Hii ndio iko na hata Makabi.
Yeah, hii iko na Maccabees hii. Yeah, hii ndio yetu wa Makabayo hapa. Hii has 66 books. Rafiki yangu karibu. Songa tu, usikilize, usikae mbali.
So swali ya mwisho kabisa, lakini sijui kama utaniruhusu ni haihusiani na hii.
Ushaona? Ndio.
Kuna mahali umetaja Catholic, sasa niko tu hapo kwa Catholic. Hii Sabato iko kivipi?
Sabato.
Ya Sabato
Sabato kwanza ni siku ambayo ilikuwa ni ya ibada kwa Wayahudi, ambayo Mungu aliamrisha Waisraeli waishike, na akawaamrisha na masharti fulani.
ya ibada.
Moja katika masharti hiyo, wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada. Na kwa sababu walikuwa wafanye kazi, Mungu akawateremshia kitu ya kuwahakikishia kwamba wasifanye kazi. Akawa anateremshia mana na salwa, walikuwa wanakula free. So siku hiyo wanafanya tu ibada peke yake. Na Mungu akawakataza wasifanye maasi yote au makosa yote, akawapatia sheria ya vitu ya kufanya. Sawa? Kwa hiyo wakawa wanashika. Wameendelea nayo, baadaye wakaanza kuasi zile amri. Wakaanza kuzighairi, wakaanza kuzikaidi. Walipozikaidi, Mungu akazitoa hizo amri. Sasa Mungu akazitoa, ikawa Sabato imeisha. That's why unaona wakati wa Yesu, Yesu hakushika Sabato na hakufundisha watu waishike Sabato.
Oh, so kwa sasa hakuna Sabato.
Sabato haipo, dapo kuna watu wanaishika wanajiita wa Sabato, lakini Sabato yenyewe za religion is not there. Yani Sabato kama siku ya ibada Mungu alifutilia mbali. Wewe ni mtu wa Catholic?
Shaelewa sasa. Mimi? Aya.
Sabato haiko.
Niulize swali. Siku ile maalum ya kuabudu, wewe unaichukuliaje? Ijumaa ama Jumapili ama Sabato? Hata kuna wengine wanaenda hii makanisa weekdays hivi, Wednesday, Thursday
Haya. Haya basi, umeuliza swali mzuri. Sikia sasa, imetokana na wewe ndio umeleta hii shida yote. Wewe ameuliza siku sasa ya maalum ya kuabudu ni siku gani? Jumamosi, Jumapili ama Ijumaa?
ama Ijumaa.
Kabla kwanza nijibu hiyo, nimeongea sana na mshanielewa. Si kweli? Mmenielewa vizuri. Haya, kwa hiyo kuelewa yote mmeelewa. Mmeamuaje sasa? Mimi naongea hii maneno yote kwa sababu nataka mkoa wa Waislamu. Hiyo maneno mingi naongea. Unaona
Maswali bado hatujaisha, bado tunauliza maswali.
hii yote niko tayari kuwa Muislamu. Na sisikii mtu akisema.
Bado maswali tunauliza na bado tutakuja tuelewe zaidi.
Bado mnauliza.
Unajua
Mtaka kuja kuelewa zaidi.
bado watu wako na maswali mengi sana.
Kwa nini nataka tuwe Waislamu tuache Ukristo wetu? Unapendelea nini tukiwa Waislamu?
Okay.
Na mbona wewe usikuwe Mkristo?
Mkristo, mbona
Nataka mimi nikusikize wewe ukuwe Mkristo.
Sasa hawa mimi nimejileta hapa
Wewe nataka yeye akuwe Mkristo. Mimi sitaki.
Mpatie aende kanisa gani yenye Yesu alienda, kwa sababu ziko mingi.
Sawa.
Akikuwa Mkristo ataenda gani?
Ndio hiyo sasa.
Ni Protestant ni gani?
Haya.
Mwambilie gani mzuri kwa hizo aende.
ni faith yake ndiyo itampeleka kwa kanisa
Sawa. Haya basi twende kwanza. Wewe kwa nini nataka tukue Waislamu? Huyu alitangulia. Kwanza nimewauliza nyinyi, naona bado mtaka kuuliza maswali. Pengine mkielewa ndo mtasilimu, hakuna shida. Wacha tuendelee na maswali. Ukauliza siku gani sahihi ya ibada? Siku sahihi ya ibada ni kila siku. Yesu mwenyewe amefundisha katika Luke 18:1 kwamba imeposa watu kumwabudu Mungu siku zote. That's Luke 18:1.
Bwana.
Imempasa kumwabudu Mungu siku. Na ukisoma katika Quran 24:36 Mungu anatuambia tusali kila siku mara 5 katika msikiti. Sawa. Kwa hiyo sisi hata leo ni siku gani? Si Jumapili. Tayari tumetoka msikiti ndio tukakuja hapa. Tunasali kila siku. Hakuna siku ambayo hatusali. By the way, hata karibu twende tusali. Tuko dakika 5. Kwa hiyo kusali ni kila siku. Haina nini, haina ati siku fulani ndio ya kusali, siku fulani sio ya kusali. Kwa hiyo siku zote ni za ibada. Sawa? Sababu Mungu yuko kila siku. Pili, ukauliza kwa nini nataka mkoa wa Uislamu? Sio? Nataka mkoa wa Uislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya manabii.
Muhammad alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, mimi ni Muislamu, huyu ni Muislamu, nyinyi tu peke yake ndo Wakristo.
Yesu alikuwa Muislamu kivipi? Hem, tueleze zaidi.
Yesu alikuwa Muislamu kwa matendo zake tu ukiangalia, na maneno yake na mafundisho yake.
Aje. Kivipi?
Mfano sasa, mimi saa hizi nitaenda kusali, naenda kuswalia wapi?
Kwa msikiti.
Kwa msikiti. Wewe leo Jumapili umetoka kusali ama kuabudu, umetoka kusali wapi?
Kwa kanisa.
Kwa kanisa. Umetoka kanisa kwa sababu ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mimi nimetoka kusali leo kwa sababu mimi ni kwa msikiti kwa sababu mimi dini gani?
Wewe ni Muislamu.
Asante.
Na
Sasa hiyo ni ya Ukristo
Ngoja kwanza,
ngoja nikuulize, ngoja nikujibu kidogo.
inapambana na
ngoja kwanza, si umeuliza swali kwanza nijibu. Nisomie 4:14 mpaka 16. Mpatie mic. Soma na nguvu wasikie.
4.
4:14 16.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
She Muhammad, we have less than 10 minutes. We have less than 10 minutes.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Around 10, then we go because prayers is almost. Yeah. Yeah.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Eh?
akitukuzwa na watu wote.
Eh? Eh?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Eh? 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 Subiri, nini maana ya desturi?
Yaani hali ya mazoea.
Mazoea yake. Kwa hiyo mazoea Yesu ilikuwa kuingia kwa sinagogi. Si ni kweli? Sinagogi ni nini?
Mahali ambapo wanaabudu.
Kwa kuswali, kwa kusali.
Mahali ambapo wanaabudu. Hata msikiti wanasali, kanisa wanasali, kwa hekalu wanasali. So ni which specific place? Kwa sababu hiyo ni moja katika zile lugha za Kiaramaik alikuwa anatumia Yesu. Ni wapi?
Sinagogi. Sinagogi.
Ndio.
Jibu tuone. Sinagogi.
Ni wapi?
Sinagogi ni kama kanisa.
Kama kanisa.
Ni kama venye wewe unasali kwa msikiti, mimi ninasali kanisani, mwingine anaenda chini ya mti anasali, mwingine anaenda sinagogi anasali.
Kama. Ndio. Asante. Na Yesu kama Yesu.
Lakini we all, kitu tunafaa tukubaliane, we all have a common goal.
Hakuna shida na common goal. Kwetu tu ni sinagogi ni wapi?
Mahali pa kuswali.
Pa kuswali.
Haya, basi Biblia itufundishe. Si Biblia itasema kweli? Wacha tuone hapo nyuma imefasiri sinagogi ni nini. Soma ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Oh, kumbe ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Very good. Kama vile Wakikuyu wajenge msikiti, tutasema msikiti wa nani?
Wa Wakikuyu.
Embu
Haya, hao Wakikuyu watengee kwa msikiti dini yao gani?
ngoja kidogo.
Tangoja sana hata sio kidogo. Wewe itengeze tu unavyotaka.
Nataka hiyo hii ni sinagogi iko.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Hiyo sinagogi nataka kuiona nyuma ndio ikatuletea hapa msikiti wa
Ndio hiyo nyuma hiyo.
hapa.
Ndio hii sinagogi.
Tuanzie hapa.
Hii maneno maana ya maneno magumu.
Huku ni maneno, maana ya maneno yenye yako pale.
Yohana anaitafsiri kwa sababu hapa tumekuwa na tuna hatuelewani.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo ni msikiti. Tukakubaliana wewe unaenda kanisa sababu wewe ni Mkristo. Mimi naenda msikiti sababu mimi ni Muislamu. Na Yesu pia alienda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ampatie dini.
Ustaz.
Ampaeni dini kwanza, dini ndio niite.
Kiislamu.
Unaona?
Yesu.
Yesu ni Muislamu.
Ngoja, wewe ukiabudu kwa kanisa unaabudu aje?
Unajua pia kanisa.
Mimi kuabudu.
Unaona kanisa, ngoja.
Mpe.
Kanisa ni msikiti wa Mkristo.
Hiyo sasa tafsiri yako hiyo usilete hapo. Wewe anaharibu maneno, wewe unaharibu. Hebu nikuulize. Mimi nikienda kusali, sasa naenda kusali, niko na 5 minutes. Mimi na swali nimeweka kichwa chini kweli?
Ni kweli.
Si ni kweli? Na wewe ukienda kusali unasali aje?
Napiga magoti.
Mpiga si hata nyinyi mnapiga magoti. Na Yesu alipokuwa nasali alikuwa anasali aje?
Anapiga magoti.
Kwa kupiga magoti.
Unaona vile mme lost.
Anapiga magoti. Kuna mahali waliandika, wacha nikwambie.
Hapana.
Kuna pale alienda kusali, alienda kuomba juu ya mlimani. Alipiga magoti, akamulilia Mungu amuondolee.
Ni wapi hapo?
Ilikuwa mlima gani? Before kitabu.
Kitabu gani? Matthew 26:39.
Yeah.
Na alipiga magoti akaweka kichwa chini, bi maana akamsujudia Mungu. Soma hapo 26:36. Iko mbele yako, usianze kuargue.
Matthew?
You want to argue now.
No.
26:39.
I'm just referring to the Bible.
Burning bush.
Wewe unaongea maneno iko hapo hivyo.
Kina Moses aliona ile burning bush.
Mungu aliambia atoe viatu aswali.
Unaona? Soma 39. Tunamaliza na hiyo. We are rounding off. Akaenda.
Iko wapi? Mi sioni hadi.
Weka hapa hivi watu wasikie.
Matthew 39.
39. 26 39. Boss, wewe umesikizia mbali tu. Nimengoja swali yako lakini sasa tunafunga tunaenda kusali. Lakini tuko hapa hivi Jumapili. Sawa? Kwa hiyo next time tunawakaribisha.
26 39.
Next Sunday, God willing.
26 Matthew 26 39.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Si ndio hapo kwa mlima Mizeituni.
Ya Baba Mwenyezi Mungu.
Akaenda mbele mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Ustaz.
Unajua kuanguka kifulifuli ni unaanguka hivi unaweka kichwa chini, vile Waislamu wanavyosali. Ndio sababu nawaambia Yesu alikuwa Muislamu.
Ustaz.
Kwa hiyo subiri kwanza, now we are winding up. If ukiwa unauliza, wewe anauliza, ule anauliza, tunaenda kusali. Ni muda wetu, unajua sisi tuna muda, taki tupate hapa. Hapa kabisa mshaelewa, mnasema hakuna mtu anasema yuko tayari kusilimu.
Unajua hilo ni jambo la kufikiria.
Ni jambo la kufikiria. Okay, niwapatie one week. Nitakuwa hapa the next weekend. Mwende mkae chini, mudigest everything. Tumeongea, sawa? If mtu ataamua kusilimu, you are welcome. If there is any other more questions, mna marafiki, mko na nani, kujeni nao tuulizane, tuzungumze, ama sivyo? Na kama mna evidence ingine about Christianity mnataka mimi niwafuate, you come with that evidence. Sijui kama tuko pamoja. We are sharing. Sawa? Haya, sawa. Haya, asanteni na karibuni sana. Na nimefurahi, nafikiri kila mtu ametoka na zawadi ya kitabu. Wewe umepata kitabu? Bado? Ndio hii. Nyinyi bado? Haya.